Tukapeleka mapendekezo ya mabadiliko yote yanayohitajika kufanyika katika katiba, katika sheria za uchaguzi, katika tume ya uchaguzi inayosimamia chaguzi na katika sheria zetu za uchaguzi, ili kuhakikisha tunakuwa na mfumo huru wa uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na kabla ya uchaguzi wa vijiji na mitaa huu unaoendelea. Tulipeleka mapendekezo mengi sana na yote yalikataliwa. Yote yalikataliwa. Rais ameimba kitu anakiita 4R. 4R. Mojawapo ya hizo R ni reform, mabadiliko. Yale mabadiliko ambayo Watanzania wamekuwa wanayadai kwa zaidi ya miaka 30, hajafanya hata moja. Hajafanya hata moja. Mabadiliko ya kidemokrasia ili tuwe na nchi inayoweza kufanya chaguzi zinazoeleweka. Hajafanya. Kwenye chaguzi za vijiji na mitaa, kwa sababu ndizo ambazo zimetukutanisha leo hii, kwenye chaguzi za serikali za mitaa kuna jambo lilifanyika. Tusiseme hakufanya kitu. Kuna jambo lilifanyika. Mwezi wa pili mwaka huu, bunge limetunga sheria tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi. Mojawapo ya hizo sheria tatu zinazohusu masuala ya uchaguzi ni sheria iliyoibatiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuipa jina jipya la ubatizo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo sheria kwenye masuala haya ya uchaguzi wa vijiji na mitaa imeleta kitu kipya na ni muhimu tukakielewa. Hiyo sheria imesema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na wajibu wa kusimamia na kuendesha chaguzi za mitaa, hizi chaguzi zinazoendelea. Tuna sheria inayosema hivyo, kwa sababu kelele za 2019 na yaliyotokea zilikuwa kubwa. Ili kunyamazisha hizo kelele, wakaweka hicho kifungu kwamba sasa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na mamlaka ya kusimamia hizo chaguzi, zisisimamiwe tena na TAMISEMI, zisimamiwe tena na watendaji hawa na wakurugenzi hawa ambao wakipewa maelekezo mkaengue wagombea wa upinzani, wanaenda kuengua wagombea wa upinzani. Walipotunga hii sheria, walipoongeza hicho kifungu, hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote, na nataka niweke hii sawa sawa. Hawakuwa na lengo la kufanya mabadiliko yoyote. Kwa nini? Kwenye sheria hiyo hiyo inayosema kwamba tume itasimamia na kuendesha chaguzi za mitaa na vijiji, Wakaongeza maneno yanayosema kwa kutumia tume itafanya hivyo kwa kutumia sheria itakayotungwa na bunge. Hiyo sheria itakayotungwa na bunge kuiwezesha tume kuendesha chaguzi za vijiji na mitaa haijatungwa mpaka hapa tulipo. Na kwa kumwangalia Samia na CCM yake tu, hawana mpango huo. Hawakuwa na mpango huo, hawana mpango huo. Sasa kwa sababu sheria inasema tume itaendesha chaguzi hizo kwa kutumia sheria itakayotungwa na bunge, na sheria hiyo haijatungwa na bunge, matokeo yake ni kwamba TAMISEMI ambao wamenyang'anywa hayo mamlaka wameendesha chaguzi hizi, wanaendesha chaguzi hizi. Kwa una sheria inayosema chaguzi zinatakiwa ziendeshwe na tume kwa sheria itakayotungwa na bunge, hiyo sheria haijatungwa. TAMISEMI ambayo imenyang'anywa hayo mamlaka inaendelea na kusimamia chaguzi. Hao waliosema watafanya mabadiliko hawajafanya mabadiliko. Hicho wanachokisema tume itasimamia hizi chaguzi ilikuwa ni kiini macho tu. Wangekuwa serious, wangetunga hiyo sheria ya kuiwezesha tume kusimamia hizi chaguzi. Hawajafanya hivyo kwa sababu Samia na CCM yake hawana nia hiyo. Kuna watu walikwenda mahakamani kama mnavyofahamu. Kuna watu walienda mahakamani kwenda kupinga TAMISEMI kuendesha chaguzi hizi, na walienda kusema mahakamani kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa kwa sheria hii ya mwezi Februari ya mwaka huu, tume ya uchaguzi na mamlaka ya kusimamia hizi chaguzi, sio TAMISEMI. TAMISEMI haiko huru. Mahakama zetu, mahakama kuu yetu ikawakatalia. Mahakama kuu ikawakatalia. Kwa hiyo tuko katika situation kisheria ambayo tunaendeshewa uchaguzi na TAMISEMI ambayo haina mamlaka hayo kisheria. Wanalazimisha tu. Maneno yote ni kulazimisha tu. Sasa kwa sababu ya utaratibu huu, ya mwenendo huu, kitu gani sasa kimetokea? Kitu gani kinaendelea hivi tunavyozungumza? Kile kilichotokea mwaka 2019 cha wagombea wa upinzani kuenguliwa kila mahali nchi nzima, kila mahali nchi nzima, ndicho kinachoendelea sasa hivi. Jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ambalo ndio lina watu wengi zaidi nchi hii, wameengua wagombea zaidi ya 95% wa upinzani. Wameengua katika mitaa ya Dar es Salaam iko 600 na ngapi, wagombea wa Chadema wameenguliwa kila mahali, wamebaki 57. Wajumbe wa serikali, wajumbe wa serikali za mitaa wameenguliwa. Walikuwa wajumbe wanatakiwa wawe 6 katika kila mtaa, zidisha 600 na ushee mara 6, wajumbe karibu 4,000 wameenguliwa, wamebaki 111. Mbeya ni hivyo hivyo, Arusha ni hivyo hivyo, Tanga ni hivyo hivyo, kila mahali. Singida ni hivyo hivyo.
Mimi na jimbo langu la Singida Mashariki ambao mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi mara ya mwisho 2014 tulishinda vijiji 47 kati ya 50. 2019 tulifutiwa wagombea wetu wote, na sasa tulikuwa tumeweka wagombea asilimia 98 kati ya wagombea 1250 wanaotakiwa kwa jimbo zima lenye vijiji 50. Tulikuwa tumeweka wagombea 1200 karibu na 25. Wamepigwa. Nafikiri tulionao sasa hivi hawafiki 500. Zaidi ya nusu wameondolewa tangu juzi na jana, na leo bado wanaendelea kuenguliwa, pamoja na kwamba kanuni zinasema, kanuni zilizotungwa na Waziri Mchengerwa zinasema mapingamizi yataamuliwa ndani ya siku mbili tokea mapingamizi hayo kupokelewa. Mapingamizi yalitakiwa yapokelewe tarehe 9 na tarehe 10. Mapingamizi mengi yamewekwa tarehe 8 iliyokuwa kwa kanuni, kwa mujibu wa kanuni hizi, tarehe 8 ilikuwa ni siku ya kuteua wagombea tu. Ukishabandika majina ya wagombea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10, siku inayofuata saa 2 mpaka saa 10, na siku ya pili yake saa 2 mpaka saa 10 ndio wakati wa kuweka mapingamizi. Wagombea wetu wengi wamewekewa mapingamizi kabla hata majina yao hayajabandikwa ukutani, kwa sababu majina yamebandikwa ukutani kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ya tarehe 8. Hao walioweka mapingamizi tarehe 8 hiyo hiyo walijuaje? Walijuaje matatizo ya hao wagombea walioweka mapingamizi? Lakini yako mengi. Sababu za mapingamizi ni zile zile za kutunga. Tangu juzi usiku nimekuwa napokea barua za wagombea kuenguliwa wa Singida Mashariki. Na ndugu waandishi wa habari, kama mtapata muda muangalie hizo fomu pamoja na barua za kuwaengua. Kwanza zote zinafanana. Zote zinafanana. Sababu zote zinafanana. Hajaonyesha, kwa mfano inaandikwa hajaonyesha kazi anayofanya. Ukiangalia kwenye fomu yake, kwa sababu wana nakala za fomu zao wote, fomu inasema ni mkulima. Pingamizi aliloondolewa nalo linasema hajaonyesha kazi yake. Fomu inasema hajadhaminiwa na chama chake, na barua ya kumwengua hajadhaminiwa na chama chake. Ukiangalia fomu iliyopokelewa na kugongwa muhuri na msimamizi msaidizi wa uchaguzi imeonyesha amedhaminiwa na katibu wa tawi Chadema wa kijiji husika.
Fomu inasema ameandika anagombea ujumbe wa H stroke kijiji, na hii kitu ina H stroke kijiji ni kitu kisichojulikana. Nyie mnafahamu, ukiandika H stroke wilaya ya Ikungi, H stroke manispaa ya Singida mjini, manispaa ya Singida, halmashauri ya manispaa ya Singida. Ufupisho wa majina katika nchi hii, katika sheria za nchi hii ni kitu kinachotambuliwa na kukubalika. Ndio maana tuna CCM. CCM sio ufupisho, Chadema sio ufupisho. Ukiandika DSM mnaelewa nini watu wenye akili wa nchi hii, wenye akili timamu? Ukiandika DSM, ukiandika SGD, nyie watu wa Singida unaelewaje? Ukiandika H stroke ya kijiji, kundi mchanganyiko, unaelewaje? Halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko. Watu wameenguliwa kwa visingizio vya aina hiyo na vingine vingi na vingine vingi. Sasa ndugu zangu, swali muhimu la kujiuliza ni je, hizo sababu zote hizo zinampotezea mtu sifa ya kuwa mgombea? Kanuni za uchaguzi zimesema ili ugombee lazima uwe na sifa fulani. Ukipoteza sifa hizo unapoteza, huwezi ukagombea. Mnanielewa? Moja, sifa za mgombea kwenye kanuni ni raia wa Tanzania, ana umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ni mkazi wa eneo la mtaa au kijiji au kitongoji, ni mwanachama wa chama cha siasa aliyedhaminiwa na chama hicho, na ana akili timamu. Usipokuwa na hizo huwezi ukagombea. Hizo ukizipoteza huwezi ukagombea. Kanuni zimesema unapotezaje hizo sifa. Mtu hatakuwa na sifa za kugombea nafasi ya uwenyekiti au ujumbe au kitongoji endapo moja, amepoteza au hana sifa za mgombea zilizoainishwa kwenye kanuni ya 15, hizo nilizowatajia. B, amehukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani au hukumu ya kifo. C, ana mkataba wa maslahi kwenye kampuni ambayo ina mkataba na mamlaka ya serikali ya mtaa. D, amepoteza sifa ya kupiga kura chini ya kanuni hizi. E, ataajiriwa au kuteuliwa katika wadhifa wowote katika utumishi wa umma. Yaani wewe kama utaajiriwa mwaka ujao, hujui kama hata utafika mwaka ujao, huwezi ukagombea uongozi mwaka huu. Ndio akili ya TAMISEMI. Kama utagombea udiwani mwaka ujao, hatujui kama utafika, huwezi ukagombea uwenyekiti wa kijiji mwaka huu. Lakini haidhuru. Hizi nilizozisema ndio sababu pekee zilizowekwa na kanuni zinazompotezea mtu sifa ya kuwa mgombea. Sio muhuri, sio umekosea kuandika jina, sio umeandika kwa kifupi, sio hivi visababu vyote ambavyo vimetumika kuengua maelfu ya wagombea wa upinzani, na ni wa upinzani tu.
Hakuna mgombea wa CCM aliyeenguliwa hata huyu mpaka sasa. Kwa tumeenguliwa 2024 kama tulivyoenguliwa 2019. Aliyoyafanya Magufuli 2019 anayafanya Samia Suluhu Hassan miaka mitano baadaye. Mambo yao ni yale yale. Yao ni yale yale. Na watu wanaofanya kazi hiyo ni wale wale. Wakurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, watumishi wa halmashauri ambao wanaitwa kwenye vikao vya halmashauri. Hizi fomu zote zote za wapinzani zilipelekwa kwenye halmashauri, kila halmashauri. Kwa walioamua, wala sio hawa wanaoitwa wasimamizi wasaidizi. Uamuzi wa kuengua unafanywa, zinakusanywa kwenye halmashauri nzima. Kwa sheria gani mimi sielewi, lakini mapingamizi yanatengenezwa kwenye halmashauri na watendaji, alafu wanasema engua huyu, engua, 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 engua. Sasa kanuni hizi zimeweka utaratibu wa rufaa, na nafikiri mmewasikia watu wa TAMISEMI wakisema watu wana haki ya kukata rufaa, wakate rufaa. Sasa naomba tutafakari maana hayo maneno. Watu ambao wameenguliwa ni zaidi, pengine ni zaidi ya 100,000. Idadi bado inakuja. Hao 100,000 wanaweza wakakata rufaa? Inawezekana wakate rufaa